Happy Saturday. Hi guys. Welcome back to my channel. Jina langu ni Winifrida Macha na tuko kwenye series ya ukuaji binafsi. Mimi ninaamini katika ukuaji binafsi na leo ni episode ya 6 ambapo nataka tuongelee vitu vidogo tu kuhusu kuvipa muda vitu. Hatuwezi kucontrol kila kitu. Hauwezi ukacontrol kila mtu. Hauwezi ukacontrol namna ambavyo watu wanakwambia au wanasema. Hauwezi ukacontrol namna ambavyo majaribu, shida zinapokuja kwako. Lakini kitu kimoja mimi ninaamini, unaweza ukacontrol kitu ambacho kinatoka kwako. Wewe peke yako ndio una uwezo wa kucontrol hivyo vitu. So leo nataka kukukumbusha kwamba vitu vyote ambavyo unavyopitia, maswaibu yote yanayokukuta, yani likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili, mizigo yote, machozi yote, just give them time. Toa muda kwa kila kitu. Na hakikisha una limit. Nitakwambia mfano huu. Ikiwa kuna kitu ambacho una struggle nacho, ni mwaka au miaka miwili, sasa hiyo sio tena shida, hiyo ni changamoto. Unatakiwa kudecide na uone namna ya kuishi nayo. Ikiwa ni kitu ambacho umestruggle nacho ndani ya muda mfupi, then hiyo ni shida ambayo inabidi kutatuliwa. Changamoto ina last, yani ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu. Lakini hiyo shida na muda mfupi inaisha. So jaribu kutenganisha, ujue hii ni shida au ni changamoto. Changamoto mara nyingi tunatakiwa tutafute namna ya kuishi nayo, isiwe sehemu ya maisha yako. Au iwe sehemu ya maisha yako lakini uipe sehemu ya kukaa, isiwe sehemu zote, yani isiwe kwenye kila sehemu kwenye maisha yako. Chagua unaipa sehemu yake. Mimi lately nimekuwa najaribu sana kuwa makini na vitu ambavyo vinavyokuja kwenye maisha yangu, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe kwenye mahusiano, popote najaribu kuvipa vitu muda. Kuvipa vitu muda ni kwamba unaviacha vimachue, na vikimachua au vikikua, kuna ambavyo vinaisha, kuna ambavyo vinakuwa vinaingia kwenye stage nyingine ambapo na wewe inabidi uingie kwenye hiyo stage. Cha kwanza, mimi huwa nakubali. Mimi kitu cha kwanza ninachojifunza kila siku na ninamuomba Mungu kila siku aniendelee kunipa moyo wa kukubali vitu. Yes. Kukubali kwamba okay, hichi kitu ni cha kwangu, sina namna naweza nikakiondoa haraka, kimekuja kwa ajili ya kuniimarisha. Hivyo, yani kukubali na kuwa positive kikiwa kimekuja kwangu. Cha pili, ninamuomba sana Mungu nigundue lengo la hicho kitu kwa muda mfupi. Yani nisichukue muda mrefu sana kutafuta kwamba tatizo limekuja, linataka nini, nitafanyaje, no. Namuomba sana Mungu kwenye kila ambalo ananipa niwe najifunza haraka. Na once ukiwa unajifunza haraka, hivyo vitu navyo vinaisha haraka. Lakini pia ukubali kujifunza, kwa sababu kuna kujifunza na kukubali kujifunza. Ukubali hicho kitu kikufundishe kitu. Huyo mtu ambaye ameondoka akufundishe kitu. Hayo ambayo unapitia yakufundishe kitu. Na ile tatizo linaondoka haraka. Lakini cha tatu, kuomba subra au uvumilivu. Kuna ambayo sio marahisi. Kuna ambayo yanakuacha hauna watu. Kuna ambayo yanakuacha uko broke. Kuna ambayo yanakuacha unajua sasa okay, marafiki zangu walikuwa wapi. Naomba Mungu sana akupe uvumilivu kwenye lolote ambalo unalopitia. Lolote ambalo unalopitia, kusudi uweze kulivuka salama. Cha nne ni kwamba pia akupe mwangaza wa kuweza kuprioritize au kuvipa kipaumbele. Kwa sababu kuna shida ambazo sio kipaumbele. Yaani zimekuja lakini unaweza kujikuta jamani today I'm so busy, siwezi kufikiria kuhusu hiyo shida. Then kesho will come to it. Sio kila shida inayokuja tunatakiwa kuipa kipaumbele. Kuna ambazo zimekuja tu. Yaani ni shida yes, ni shida yes, lakini unaweza ukakaa ukaiambia wewe shida umekuja, but huu wakati I'm very busy. Utakuja wakati ujao. Or umekuja yes, but tulia hapa. I'll come back to you. Naombea kila mmoja aweze kuprioritize shida zake. Sio kila shida ni ya kusolve haraka, sio kila shida ni ya kuchelewa kusolve, lakini tuipe muda. Itakuwa na utakuja kugundua. Lakini cha mwisho kabisa ni utulivu. I don't know how to say this enough, lakini utulivu kwenye kila kitu. Utulivu wa kujua mshirikishe nani, utulivu wa kujua uombe kuhusu hicho kitu kwa namna gani, utulivu wa kujua kwamba hicho kitu kimekuja kukufundisha nini, Utulivu wa kufahamu kwamba hicho kitu hakitakuua, kimekuja kukufundisha. Utulivu wa hata kukieka. Yaani hicho ni kitu ambacho ninakiomba na hicho ni kitu ambacho ninajaribu sana kukifanya when I'm giving things time. Ni Mungu anipe uvumilivu wa kila kitu. Na hizi ndo tips ambazo nimeamua kushare na wewe kuhusu namna ya kuvipa vitu muda. I'm just hoping kwamba itakusaidia na itakuvusha sehemu moja. Naelewa shida unaopitia, naelewa changamoto unaopitia, naelewa namna ambavyo umechoka, lakini just give it time. Na huo ndo kukua. Yaani kukua ndo namna hiyo. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare, lakini pia usisahau kuniandikia kwenye comment wewe namna gani ambavyo unavipa vitu muda. Je, huwa unafanyaje? Una group ambayo una share? Una share na nani kuhusu shida zako? Ni hapa hapa Kijiweni. Stay tuned for another video. Bye.